Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Nchi ambazo chanjo ya virusi vya corona imekataliwa na sababu za ukataa kwa chanjo hiyo. Mimi ni Roda Makama. Uholanzi imekuwa nchi ya hivi punde barani Ulaya kusitisha matumizi ya chanjo ya corona ya Oxford AstraZeneca kwa madai ya kwamba ina madhara. Hatua hiyo sasa imezidisha idadi ya nchi ambazo zimesitisha matumizi ya chanjo hiyo kutokana na hofu za usalama wa watu wake. Uholanzi imesema hatua hiyo imechukuliwa hadi Machi 29 ili kuweka tahadhari zinazohitajika kabla ya kuirejelea matumizi yake. Taifa hilo sio pekee ambalo limetilia shaka usalama wa chanjo hiyo, kwani nchi nyingine zilizofanya uamuzi huo ni pamoja na Denmark, Norway, Bulgaria, Iceland na Thailand. Awali, Jamhuri ya Ireland ilichukua uamuzi huo kwa kuhofia hatari ya watu kuganda damu baada ya kupata chanjo hiyo nchini Norway. Lakini shirika la afya duniani WHO limesema hakuna uhusiano wowote baina ya chanjo hiyo na hatari ya kuganda damu. Shirika la dawa la Muungano wa Ulaya EMA lilisema awali kwamba hakuna dalili kwamba chanjo hiyo inasababisha kuganda kwa damu mwilini, likiongeza kuwa faida zinaendelea kuwa kubwa kuliko hatari zake. Sababu kuu inayotolewa na nchi ambazo zinasitisha kutumia chanjo hiyo ni kwamba ilisababisha watu kuganda damu mwilini. Ufichuzi huo umezua hofu miongoni mwa nchi nyingi zilizokuwa zinapewa chanjo hiyo, ambazo sasa zinasitisha kuitoa kwa wananchi hadi usalama wake uthibitishwe. Licha ya shirika la afya duniani WHO kujitokeza na kusema kwamba chanjo hiyo ni salama, hakikisho hilo linaonekana kutoridhisha nchi nyingi zinazoamua kungoja kwa muda kabla ya kurejelea matumizi yake. Kupitia taarifa za AstraZeneca, imekuwa hakuna ushahidi kwamba kuna ongezeko la kuganda kwa damu miongoni mwa waliochanjwa. Inasemekana kwamba kote barani Ulaya na Uingereza kumekuwa na visa 15 vya watu kuganda damu katika mishipa yao na visa 22 vya watu waliogandiwa damu katika mapafu, wote ambao walipewa chanjo hiyo. Afrika Kusini ilikuwa miongoni mwa mataifa ya kwanza barani Afrika kukomesha matumizi ya chanjo hiyo baada ya majaribio ya kwanza kutoa matokeo ya kufadhaisha. Nchi hiyo ilipokea dozi milioni 1 za chanjo hiyo. Ilikuwa imepanga kuanza kuwachanja wahudumu wa afya kuanzia katikati ya mwezi Februari. Majaribio hayo ambapo walifanyiwa watu 2000 yalipata kwamba chanjo hiyo ilitoa kinga adimu dhidi ya COVID-19 yenye makali ya wastani. Serikali ya nchi hiyo badala yake iliamua kutumia chanjo ya Johnson na Pfizer. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia imeahirisha kampeni yake ya kutoa chanjo ya ugonjwa wa corona iliyokuwa ianze hivi karibuni kwa hofu ya usalama wake. Taifa hilo limepokea dozi milioni 1.7 ya chanjo hiyo na ilikuwa inatarajia kuanza zoezi la kuchanja watu kuanzia Machi 13 mwaka huu. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo inataka hakikisho la kuaminika kwanza kuhusu usalama wa chanjo hiyo.
Nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni amesema bado anatathmini chanjo ipi atakayochomwa, siku chache baada ya serikali yake kuanza kutoa chanjo ya corona kwa wananchi. Tayari marais wengine barani Afrika wameonesha kwa umma wakipewa chanjo ili kuwahakikishia wananchi wao usalama na ufanisi wa chanjo hiyo. Katika hotuba yake, Rais Museveni amesema hajapata chanjo bado kwa kuwa yuko makini na ana ulinzi wa kutosha. Pia alisema mke wake Janet Museveni bado hajapata chanjo hiyo. Mwezi uliopita, waziri wa afya nchini humo Jane Aceng alikanusha taarifa kuwa rais na watu wake wa karibu walikuwa wanapokea chanjo nyingine kwa siri kabla ya taifa hilo kupokea chanjo rasmi. Alitoa ufafanuzi baada ya gazeti la nchini humo la Daily Monitor na gazeti la Marekani la jarida la Wall Street. Uganda ina mpango wa kutoa chanjo kwa asilimia 49.6 ya idadi ya watu katika awamu ya kwanza. Nchi hiyo imepokea dozi 864,000 za chanjo hiyo kutoka COVAX mapema mwezi huu na inatarajia kupokea nyingine 2,688,000 mwishoni mwa mwezi Juni. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Kwa heri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.